Amen.
Amen.
Mahitaji na vitu vingine vyetu namna tutatembea. Mahitaji ya kanisa ungetupa kwanza yako ya kanisa. Unajua mko mnajenga nani nini? Mnajenga madhabahu, hamna hela, hamna pesa. Tuombee Mungu alete pesa za madhabahu. Si ndio? Amen.
Amen.
Na mwenyewe anaweza kusikia atatupatia saki moja ya madhabahu hata tukiwa mlimani. Naona tupatia, si ndio wandugu? Ukiwa hata usali kwa hiyo kanisa. Na ukisema wandugu na mimi ndatoa saki moja ya madhabahu, unatupatia usaki. Si ndio kutoka barabara.
Njo njo hivyo.
Madhabahu kwenye Mungu atakatatia Ndio sima saki moja ya madhabahu.
Au karo.
Hai, ama hiyo nani karoka. Huyo mchungaji kwa nakia waombea. Sasa yeye anajenga madhabahu. Sasa wewe hata simenti saki moja huwezi kumletea. Mungu anakuwa na roho nzuri. Ndio maana tunawaombea muende Ulaya na Mungu akumbuke. Na kama myaenda mwanze kumbuka. Roho mnene. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Lakini kila mmoja awaze mroho yake.
Amen.
Huyu muombaji kila siku huyu baba mchungaji anatuleta mlimani. Anatafuta na yeye ajenge madhabahu kanisani kwake. Tufanye kitu kimoja sisi kama waombaji. Amen.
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 Amena sana.
Watoe. Tutoe kama wenyewe atatoa hiyo nani, kama hiyo makaro, kama hiyo simenti. Kama ni sake, kama ni kipande mnachangia wawili, tunampa. Ndio bwana na wewe ujenge ujue kama wale waombaji wa mlimani. Njoo
Amen mama.
wamekupatia jina la Bwana libarikiwe. Kile kitu tutakifanyaka, subiri kwanza tupambane na vingine, muda ungali. Leo tunaomba, tuombe, lakini ujue kama hiyo kitu tutakifanya. Huwezi kuwa tunafunga kufunga mikono, unajifunga Mungu. Hautabarikiwa kama maisha. Jina la Bwana libarikiwe. Huo unajua kufanya hivi na Mungu naye atafanya. Wewe unatoa kidogo, Mungu analeta vingi.
Ndiyo.
Tunaomba, tunaimba, tunaomba. Tunaombea hitaji moja ya kujenga madhabahu. Lakini hatuta hilo alikuwa la kuombea, sisi mpaka tujipange tu. Sasa naomba na tuko na mikono, tuko pesa, sisi ndio pesa, ndio madhabahu. Sasa tunaenda tuombe ombe tena. Tuweze kuombea bakwenda Ulaya. Tuchange mahitaji. Da mida na nani. Tunaenda kuombea ombea tuna na
Mpaka Ulaya tu.
Sasa kama kuna mtu angalo tamaliza mwaka, maana madhabahu tamaliza mwaka. Madhabahu tamaliza.
Make mwe mwatoka mufura.
Madhabahu tamaliza mkono ile pale.
Acha wakwata bibloki kweli.
Mkono hiyo. Natoa 5,000.
Amen.
Piga mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Ushapata wa 5,000. Mungu akubariki, Mungu akubariki kabisa. Tunabidi tupambane na hii madhabahu. Na ingine tuseme huyu anamwandika 5,000, wewe una uko wapi na pike?
Hapana, il faut mwache majina tutaenda omba kule.
Wataomba majina yenu wataiombea. Twende. Nani mwingine? Mama ndio wanasema baba. Hapana, basi
Juu ya shimama
Jina la Bwana libarikiwe. Nani mwingine juu ya hizo pesa kujenga madhabahu, simenti na vingine.
sana sana.
Amen.
Amen.
Dada anasemaje? Dada ulizungumza nini? Awe? Oh. Sake moja iko kungapi? Ngapi? Njoo ngapi mkiswahili?
18,500.
Oh. Amina. Umeshapata sake.
Bado 8,500.
Lakini mchungaji uko na nini? Mngusha kuwa na nani ya simenti? Mshamaliza hizo. Mnahitaji karo. Mshamaliza mko na simenti. Inabakia ile karo sasa. Na ni kama nani kama moja ni ngapi?
13.
33,000.
Oh, 33. Sasa niandike hapo, siku ndapata ndakatoa. Niandike hapo.
Amen.
Kwa imani mama utapata.
Ndapata.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Sawa.
Amina.
Amen.
Mimi nasimama sina kitu, lakini kwa saa inasikia nakosa amani. Ile kazi ilianziaka kutoa mchango nilikuwa siyatoaka.
Au yatoaka. Leo tunakupania hapa.
Juzi nilikuwa naikala nikakia na ndugu mwana kuya mama akanambia, dada, nasikia kama basha kufukuza mnyumba kwenye unaikala kwenye nyumba yako, nakwambia utafute nyumba ya kwenda.
Huko naenda mbali.
Ushapata nyumba? Kamwambia dada, siyapata, siyakuwa na franga. Akanambia ukipata nyumba ya kupanga rent utapana na mimi nachangia mo hivi mili. Sasa na mimi nashimama hapa mlimani, Mungu anionee rehema, hii dimile naipana kwake, afungue mlango nipate kwenye
Aha! Piga mikono. Piga mikono.
Amen.
ndaenda beba watoto.
Hiyo dimili hiyo dimili walimchangia apange nyumba, ampa kwanza Mungu.
Ndio.
Unafanya vizuri kabisa. Kabisa, Mungu akubariki na tutaombea hiyo nyumba.
Tukishuka papa mchungaji atapitia kunyumba kama tele mama.
Ah. Sawa, naona jenga na wewe madhabahu.
Tumjaribu Mungu.
Ah. Papa unasikia? Papa. Usino anaanza piga simu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo dini yetu tunaibeba kwa Mungu. Tunaenda sasa kuomba mchungaji, unaenda kuomba Mungu ili Mungu alete sasa pesa za kupanga nyumba.
Ndio. Na kununua, sio kupanga tu mama.
Hata hiyo dini yange kupanga. Mimi niwaambie siri, niwaambie siri.
Anunue kuwe yake.
Niwaambie siri moja. Wewe unaweza kaenda Ulaya na mwachia kwanza ile yako. Sana ikala Mungu.
Mama. Ndio mama.
Mama.
Ndio.
Sasa watu
Mwambie Mungu afungue hiyo
Ya.
waende Ulaya, wengine wasihangaike.
safari. Ndio, vyote vinawezekana.
Mimi na mimi nitasema kidogo.
Niombee mie niende, mie abakie kwangu.
Sema tu.
Basi.
Hawana kuya kwako.
Ayo niombee niende abakie kwangu.
Ana mwenye tajira tunaga bandugu
Na mwendachi.
Hauna mataachia.
Mungu akusaidie dada.
Sasa wewe mume wako atabaki ndio kiba.
Atakusaidia, utapata majibu.
Bwanangu ndanampangishia hawezi kala.
Dada bahati mwa wawili.
Bwana wako utampangishia manake hao manake uombe wala aondoke, unamjua ndio huyu na huyu.
Atakala town bwanangu.
Ndio mume wake huyu au na huyu mtoto wako. Sawa, manake ukiondoka jana pia kako.
Anaikala kwangu.
Mume wako atasema nini?
Bwana atasema nini na mimi mwenye nyumba?
Sawa, bwana yake atabakia mwangu.
Bwana wake atabakia mwako.
Ah, maana yake atabakia
Piga mikono. Wewe uko unachukua maneno baba na wewe.
Niko achukua mama.
Hayo maneno yambaye
Ya.
Singo.
mwili.
Ah?
Bwanangu atabakia single.
Ah.
Ataenda ikala town anapumzika kule. Ah. Atakala sa mkambi na mimi siku.
Hivi maneno mnaisema kwa roho.
Si kwa kumlima. Niko nasemea ndio kumlima, basi niko nasemea wapi?
Shanga.
Eh.
Hivi nyumba vya mkambi havina urithi.
Dada wewe unaambiaka sana kusema nilikwambiaka juzi nini? Nilimwambiaka juzi nini? Nilimwambiaka hivi acha kulia. Tulikuwa kwa ile mlima kule mbali. Akaanza lia, banamwambia atoke mlima. Akashangaa kuna namna akatoka na watoto.
Atulie.
Nikamwambia usitoke.
Achunge niende mimi.
Mpaka tutuombee Mungu alete. Usitoke kufukuza. Ndio kumwambia nikamwambia
Ieleweke.
Achunge niende.
usitoke. Mpaka tuombe Mungu alete kwa sababu watoto. Wote baba watoto ni baraka.
Hata ile moyo unaenda nyumba ziko dada.
Amen.
Mungu tu afungue tuende.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia usitoke na watoto, wacha kufukuze na ukimwa kwa nani watamshinda. Hauna pesa za kupanga. Tena utoke na watoto au watoto udogo udogo. Nikamwambia usitoke. Taomba Mungu ataleta mlango. Sasa ndio hivi tunataka pambana. Wale waondoke, wao upate nyumba.
Amen.
Ah, yeye.
Mwenye batenda au mama sibaki.
Leo huyo yeye uko Mungu.
Yeah, asante.
Unajua mwenyewe unasikia mroho anasema njoo mwenyewe Mungu anakuwaka nafasi.
Pandre. Salama.
Si kila neema yako no. Wewe ulikuwa unaweza dawa basi ndio itakusaidia juu ni ndugu yako. Achana dawa hati huyo.
Hakusema.
Niwaambie siri. Kwenyewe unawazaka.
Sitasema.
Ayoko ndipo unapataka neema.
Haiko ndio kwenye Mungu anaiko.
Ndio hivyo.
Ndio maana mko mnakasirika mshagonda. Ndugu yangu aliniacha kunikumbuka, achana na bandugu wangu. Mimi kwa leo sentende yake na bandugu. Mimi nishaambia hivi. Mwana ananipiaka mandege na iko mkongomani asinijuaga.
Ndio hivyo.
Ni mtu wa Tanzania nitafuta kumtandao kaona kile kitu akasema inabidi nikusaidie.
Ndio hivyo.
Ndio maana mimi sitegemee tena watu. Nishakaachana na watu naenda na Mungu. Juu Mungu akienda bana mwingine mwenye sijua na bana.
Ndio hivyo.
Ndiyo. Jo Mungu ule.
Tunakuja kuomba kumlima, tunasema hivi tusaidiane. Tuwe pamoja wa ndugu, ndugu ya mwenzako asiteseke na wewe uko na nafasi hapana.
Nitaenda tabakini ndio
Ndio maana niliambia niambia unalisema kwa roho. Sana nisemea mlimani. Sasa ninalisema kwa roho safi. Kama unasema kwa roho, juu Mungu atakukumbusha kile kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Sana.
Amen.
Sana.
Ukifanya kitendo kwa mtu wa Mungu, unamfanyizia Mungu. Unamfanyizia mwanadamu. Na Mungu atakuwa anakumbuka. Na ule mtu atakuwa anakuombea. Mungu kumbuka fulani, haikuwa fulani ningekuwa mgeni wa nani. Jina la Bwana libarikiwe.
Naam.
Sawa, tunapata hizo. Tunamshukuru Mungu na wengine wakipata mtaendelea kutoa, si ndio?
Ndio, tatoa mama.
Wengine ukibarikiwa kidogo naona unaleta hapa Mungu. Madhabahu na basi tuijenge, tujengee Mungu madhabahu. Hiyo ni kweli. Tunaomba wale wenyewe kwenda Ulaya muende, haiko madhabahu hiyo peke.
Amen.
Ukiona ile nyumba inakuwa kidogo tunabomoa, tunajengea mchungaji kanisa kubwa.
Ndio hiyo.
Fanya mulima, ufanye mulima yenyewe itakuwa kumbukumbu. Kuna mtu alikuwa kanaomba Mungu akamwambia aka, asikumbuka ile kanisa ya Betania, mbona unaisahau? Msiwaze kama ile kanisa ina kiroho. Bali mwambia kanisa mbili, kumbuka kanisa ya hii ya Adonai, hii ya Kanada na kanisa ya Betania, uiombee.
Amen.
Usio na bisahau. Sasa mnaanza unaona ni kitu kidogo kidogo tu. Jina la Bwana barikiwe. Tunataka kujenga mlima yetu tutakumbushaka Mungu. Na Mungu anasema watoto wangu walifanya. Mimi nilisema hivi, nilikuja mwa hii kambi. Mule makanisa mmoja mmoja niacha nitoa kidogo kidogo. Siku ndakuwa niko naambia Mungu kumbuka. Nilifika kambini kutana watu wako matatizo. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Tulishapokeza bajane pamoja na bayatima pamoja, tulipokeza kwa ile wiki ilipita. Kwa hiyo ujue kama Mungu anafanya kazi. Leo tuko tunampa Mungu, tunataka tumpe vyetu.
Ndogo.
Wewe mwenyewe uko ushakuwa na manyumba kwa yatima gani? Yatima ni yule mwenyewe ana chochote na mbele na.
Yatima wa miaka 20 ya
Iko ni yatima tu.
Jina la Bwana barikiwe. Baba nakwambia yatima na mjane ni ule mwenye ana ndugu na ule mwenye ana chochote.
Ni yatima. Ndio anipokeza mpaka.
Yeah, wanampokeza kangekuwa nafasi nyingine kama mpokea yake tena. Ushakuwa na mwanaume banakutoa mnyumba. Ule mwanaume njoo anakuwa baba yako na njoo mama yako. Njoo banaongozaka. Tunaimba sasa, tunaombea mahitaji gani? Tunaombea kwanza wale watu. Tunaombea wale walitoa dada njoo hapa. Na ninyi mje hapa.
Lakini kiongozi yasema basi mko na nini?
Ndio.
Kiongozi.
Alitafuta toa kiongozi.
Kiongozi angesema mama, ulikuwa
Kiongozi sema. Kaa hapa chini. Kiongozi ongea.
Nilikuwa niko nataka kusema mamangu, amen amen.
Kaa hapa.
Ye mama kama anapata nyumba muda wote wakimuuzi. Akiniona ndamlipia miezi 2 na jinsi tulikuwa tuko natafuta ndio.
Sasa hapa.
Oh.
Ndio.
Bakikuuzi wende one mtumishi mwimbaji.
Bakikusumbua tu. Hata kwangu naweza leta kuko nyumba pale.
Ya toshe tu ya miezi 2 ampatie iko bamuuzi. Ya tafute tu nyumba ziko. Wewe mpatie kwa miezi 2.
Kama takia niko na nyumba yenye iko wazi ataikaa nyumbani kwangu.
Anaiweka huko sasa bamuuzi, aweke deje la miezi 2 yake. Aseme sisi tutakamata ile zamu
Uko na nyumba iko wazi?
Iko wazi kabisa.
tumtafutie nyumba.
Kama
Kama nyumba iko wazi ikale kwanza kwako.
Lakini atakuwa nalipa.
Atalipa tena. Wewe ushatosha miezi mbili.
Kama uko nazo sasa kiongozi, kama uko nazo leo sisi
Wewe hatuko kubi yako baba.
Aya sema wewe sema unampatia nyumba wala
Wewe
Au utampatia
hawezi.
Hapana, nasema
Yeye atampa ile miezi mbili, si ndio?
nilizungumza hivi.
Atampa ile miezi.
Inaweza katokea sasa anatoka huku anakutanisha anamtosha mnyumba.
Hapana, sio watamtosha.
Anakamata kwa vyombo vyote anatia kwanza mwangu.
Basi mwambie atoke.
Bashamwambia zamani.
Kama hayapata nyumba alete vyombo vyote kunyumba kwangu. Pako nyumba ya deux chambres salon mna mtu. Kama hamtaki kwangu mnataka fasi ya kura, mniambie hata sasa hivi tukishuka wala tushapata nyumba tupatie franga ya miezi 2.
Kisha
Nitawapatia.
sasa wewe utusaidie.
Ndio.
Wewe umtumikie Mungu na moyo wako na roho yako yote. Wewe wapatie kwanza bakae hapa. Hapa bakiondoka bakaende huko, wewe utabakia unapangisha. Si ndio?
Sawa wewe.
Lakini sasa hiyo pesa miezi mbili tupatie tununue makaro.
Amen.
Simama hapa.
Amen, amen. Amen.
Acha nikusaidie. Tunahitaji yako kubwa.
Bataikala mpaka siku
Sana.
Hili ni mtego.
tutaenda Bulaya kiongozi.
Achana naye.
Mpaka siku tutaenda Bulaya.
Hapa tunaona ni parcela ya familia.
Tupatie manyumba.
Ni ya familia. Haiko yake, ni ya familia. Hiyo ni ya familia. Ya huyu ashasema batampa.
Unaona?
Na hapa ni asili. Ni asili hapa bataenda haraka.
Sisi hatuna familia.
Hawa wana familia huo. Jina la wana bali.
Amen.
Amen.
Wewe ile pesa ya
Sibeniombe na mimi niko single, mi peke nyumba mbili niko nazo.
uko single mimi wewe peke.
Na watoto yangu.
Sio ni pesa kumpatia kwanza ikale pale.
Manyumba ziko mere. Unaona?
Wako wamo mutu tatujesha tu mutu nyumba ya hii.
Oh, haina shida.
Sasa na wewe sasa ndio kibali.
Mama, mkipata nyumba hata saa hii mtaniambia nitapana hiyo pesa miezi 2.
Na wewe ushasema jambo. Ushatuambia kama baikale kwanza mule kidogo, namna hapa bataondoka.
Ndio nilizungumza hivi, kama binakuwa vya emergency yao.
Kama vya
Banaweza kafika saa hii. Kwa mfano, wanaweza kafika saa hii kunyumba. Mtoke saa hii. Ifo kwanza nibarekupere kwangu, jinsi watatafuta ile nyumba.
unasikia komanda Major.
Mbona ushangilia hata?
Lakini kusema nisikia vile ulisema. Tunatoka hapa nataka kusema tunaenda. Mungu abariki sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Sasa wengine bakaiona wewe.